Atasmi'u wa tahmidu lilma'mumi. Sasa tunamwangalia huyu ambaye ni maamuma, kusema sami Allahu liman hamida wa rabbana lakal hamdu kwa huyu maamuma ni vipi na yeye hukumu yake? Anasema yaktafi lmamumu, inamtosha huyu maamuma bitahmidi faqat, kusema rabbana walakal hamdu peke yake. Alo, mmenielewa? Wakati imamu amesema samia Allahu liman hamida, imamu yeye itamuhusu rabbana walakal hamdu, lakini huyu maamuma haimuhusu samia Allahu liman hamida kuisema. Kinachomuhusu yeye ni nini? Rabbana walakal hamdu peke yake. Wa hadha madhhabu aljumhur, na haya ndiyo madhehebu ya maulama alhanafiyati kutoka kwa Abi Hanifa, walmalikiyati na Imamu Malik, walhanabila na Ahmad bin Hanbal. Nenda kwenye kitabu Fathul Qadiri lilkamali bin al-Humam, kitabu nambari 1 ukurasa 298. Nenda kwenye kitabu Alfawakihu Dawani, kitabu nambari 1 ukurasa 465. Nenda kwenye kitabu Kashaful Qinai lilbahuti, kitabu nambari 1 ukurasa ni 349. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan minas sunna, kwanza ni kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye amesema, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, hakika si vinginevyo amewekwa imamu ili afuatwe. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakika amewekwa imamu ili afanye nini? Afuatwe. Fa idha kabbara fakabbiru, pindi imamu anapopiga ile takbiratul ihram ya kumuingiza katika swala, na nyinyi maamuma baada yake mnatakiwa mpige takbiratul ihrami ya kuwaingiza kwenye nini? Kwenye swala. Hadithi hiyo ni ndefu, imekwenda tutafuta mahalu shahid. Wa idha qala al-imamu, na pindi anaposema imamu samia Allahu liman hamida, anapolisema hilo neno samia Allahu liman hamida, faqulu, semeni rabbana walakal hamdu, rabbana walakal hamdu. Unaona hapo sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha na kutufahamisha ya kwamba tukiwa nyuma ya imamu, yeye akisema samia Allahu liman hamida, mimi na wewe hatufai kusema samia Allahu liman hamida, inatutosha sisi kusema rabbana walakal hamd. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 796, Muslim kaipokea kwa nambari 409. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili katika hadithi hii. Anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, farraqa baina takbiri wa baina tasmi'i, ametofautisha baina ya kupiga takbira kusema Allahu akbar na baina ya kusema sami Allahu liman hamida. Mtume ametofautisha vitu hivyo viwili. Fatakbiru naqulu kama yaqulu, hii takbira yani Allahu akbar tunasema kama imamu anavyosema. Imamu akisema Allahu akbar akienda kwenye kurukuu, na sisi tunasema Allahu akbar tunakwenda kwenye kufanya nini? Kurukuu. Sasa Mtume katofautisha baina ya sami Allahu liman hamida na Allahu akbar. Wa tasmi'u la naqulu kama yaqulu, na hii sami Allahu liman hamida sisi maamuma hatusemi kama imamu anavyosema. Imamu atakaposema sami Allahu liman hamida, sisi hatutakiwi kusema sami Allahu liman hamida, hatusemi kama anavyosema imamu. Fa maana alhadith, maana ya hii hadith, idha qala sami Allahu liman hamida, Imamu anaposema sami Allahu liman hamida, fala taqulu, nyinyi maamuma msiseme sami Allahu liman hamida, walakin qulu, lakini semeni nyinyi maamuma rabbana walakal hamdu. Kwa hiyo maamuma anapokuwa nyuma ya imamu wake, anaposema imamu sami Allahu liman hamida, yeye inayomuhusu ni rabbana walakal hamdu peke yake. Bidalili siyaqi alhadithi, hii ni kwa hii dalili jinsi ilivyokwenda hadithi, alladhi fihi, ambayo ndani ya hadithi hiyo kuna nini? Kabbara fakabbiru, yani imamu akipiga takbira na nyinyi pigeni takbira, lakini hakuna imamu akisema sami Allahu liman hamida na nyinyi mseme sami Allahu liman hamida. Hadithi imekuja akisema sami Allahu liman hamida, nyinyi semeni rabbana walakal hamdu. Maamuma. Nenda kwenye kitabu Liqa'atul Babil Maftuhi libni Uthaymin, raqmu liqa'i ni nambari 11. Wapenzi katika iman, ningependa tukomee hapa insha Allah kwa siku ya leo. Kesho tutaendelea alfaslu tasiu, class au darasa la 9, tutakwenda kuanza mada ya kusujudu insha Allahu taala.